On watu wangu wa nguvu wa Gosachuma TV, karibuni tena. Leo ni another football reaction, tunakwenda kuitazama pia usajili, bado tunaangalia usajili wa Yanga ambao wanaufanya hivi mwishoni, na tunaenda kuangalia kupitia YouTube channel wale wachezaji ambao wamesajili pamoja na uwezo wao na skills ambazo zinatengenezwa maeneo mbalimbali ili kuweza kujua wamepata kitu ama wamepata mtu. Hivi vyote tunavipata hapa kupitia Gosachuma TV. Mzee wa Nongwa President, nimehamishia huku makazi yangu na vyote utavipata, zile nongwa zote kama ilivyoada, kama kawaida najiongelesha mimi mwenyewe hapa, lakini ukitaka tuongee wote, fanya jambo la msingi, subscribe channel ya Gosachuma TV, basi unaweza ukacomment na mimi baadaye nikapita na maoni mawili matatu kwa yale ambayo utakuwa umeyatoa, ila ukilike na kushare pia itakuwa ni nzuri zaidi, na tukashirikiana kwa pamoja na ikawa kubwa zaidi, na nongwa zote zikaendelea kubaki kwenye Gosachuma TV. President, kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada, tunaenda kumwangalia Pacome Zouzoua. Huyu ni MVP wa Ivory Coast kwa mujibu wa maelezo, na ndivyo ilivyo hivyo hivyo. Na ni usajili mkubwa sana ambao umeufanya Yanga baada ya kumdondosha Skudu, mmoja kati ya wachezaji kutoka South Africa, akiwa ni mchezaji wa kwanza wa South Africa kucheza ligi kuu ya Tanzania na ni mchezaji ambaye amecheza ligi kuu ya South Africa. Tunaye Pacome Zouzoua, huyu naye ni mmoja kati ya wachezaji wazuri tu ambao wanafanya vizuri, wamefanya vizuri katika msimu uliopita akiwa na klabu yake ya ASEC Mimosas. Kuna nini ASEC Mimosas? Kuna nini Tanzania? Je, inawezekana Simba na Yanga, Azam zimekuwa kubwa kiasi cha kwamba sasa wanaweza kuanza kukaribia kuvunja utawala wa baadhi wa timu za Afrika Magharibi, nikizungumzia ASEC, moja kati ya timu kubwa sana Afrika Magharibi. Zilikuwepo za kina Asante Kotoko, Enyimba, Hearts of Oak, na nyingine kibao, Stella Abidjan, ambazo kwa sasa nyingi zimekufa na hata hauwezi kuziona kwenye mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika zikijitokeza walau robo fainali au fainali. ASEC Mimosas kwa msimu uliopita ndio wameweza kufanikisha kufika hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho. Wale waliofika nusu fainali mmojawapo ni Pacome Zouzoua. Ana uwezo na skills ama alikuwa anabebwa na timu? Yanga wamepata mtu, wamepata kitu. Mimi ndo mmoja kati ya wachambuzi ambaye siogopi kusema ukweli, ila usiniite mchambuzi. Mimi ni mtangazaji. Ila kama mnataka kuniita mchambuzi, tuchambue wote kutoka tumtazame Pacome Zouzoua kupitia Football Scout Channel. Tunaenda kudadavua.
Can you
Tutaambiana mtu kitu twenzetu.
hear me SOS?
Imo.
Two times clear and I'm acting low.
Huyu ni mchezaji anacheza nafasi ya huyu ni kiungo mshambuliaji, anacheza namba 8, anacheza namba 10. Kwa maelezo yapo, ana umri wa miaka 26. So tunaangalia nafasi ya namba 8 na namba 10 ambazo anazicheza, lakini mostly namba 10, na kama unajua namba 10 kuna Aziz Ki pale, sijui inakuwaje kwaje wanaenda kuchezaje. Tutazame tu kinachoendelea. Chukua
I can feel your love pulling me up from the underground.
huyu
I don't need my drugs. We could be more than just part-time lovers.
namba 10 huyo hapo kaichukua kaiweka.
I can feel your love picking me up from the underground. I don't need my drugs.
Sasa huyu ndio itakiwa ampe namba 6.
We could be more than just part-time lovers.
Mbona kama ile namba 6 imeenda kwenye mambwembwe? Namba 6 huyu ndo anafaa kuchukua sasa.
I can feel your love. We could be more than just part-time lovers. I can feel your love.
Hapo anafunga Stella Abidjan.
We could be more than just part-time lovers. I can feel your touch.
Asante
We could be more than just part-time lovers.
kaiweka mama mama kaiweka.
Nadhani hapa alikuwa anacheza cheza hiyo timu hakutaka kushangilia.
I can feel your touch picking me up from the underground. I don't need my drug. We could be more than just part-time lovers.
Mimi nataka aumie.
I get robbed of all my sleep as my thoughts begin to leave.
Kaenda akachukua kaiomba tena, imepita uchochoroni. Mama huyu atakuja kuwaua huyu hapa.
I let go, but I don't know how. Yeah, I don't know how, but I need you now.
Huyu
Can you hear me? SOS. Help me put my mind to rest.
kama anafunga kwa kichwa, anafunga kwa miguu.
Two times click and I'm acting low. A pound of weed and a bag of blow. I get robbed of all my sleep as my thoughts begin to leave. I let go, but I don't know how.
Lakini anaicheza kwenye box tu yeye.
Yeah, I don't know how, but I need you now.
Juma Shabani bye bye. Ndiye makipa Juma Shabani bye bye. Anapiga tuta za Ulaya mama.
I can feel your love pulling me up from the underground. I don't need my drug. We could be more than just part-time lovers.
Kaiweka imo.
I can feel your love picking me up from the underground. I don't need my drug. We could be more than just part-time lovers. Part-time lovers.
Kaenda kaiweka pembeni. Anaenda kuiomba tena katikati, iweke.
I can feel your love. We could be more than just part-time lovers.
Anapiga Kawe Mbagala, anaweka Kawe Mbagala, anapiga. Mama Zouzoua wewe. Kwa uchambuzi wangu wa haraka haraka, Zouzoua hapo ukiangalia kafunga goli dakika ya kwanza kabisa, wakati wanawafungwa Abengourou. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameisaidia timu kwa sehemu kubwa zaidi ya ASEC kuchukua ubingwa pale nchini Ivory Coast na kuja kupewa MVP wa ligi kuu ya nchini Ivory Coast. Yap, alikuwepo Aziz Ki msimu uliopita, wamemchukua Zouzoua Pacome. Inaonekana Yanga wanafanya usajili, Yanga wanafanya usajili hapa, sina mashaka kabisa kumzungumzia. Mashaka yangu ni katika aina ya uchezaji na wachezaji wangu wazawa pale, si Mudathiri anakipiga pale juu mara nyingine, na ndugu yangu Babu Kaju anakipiga pale juu. Kuna ndugu yangu Zawadi Mauya hivi bado yupo au umempa mkono kwa sijaiona thank you yake. Kwa hiyo kuna viungo wa Kiswahili wanaweza kupata tabu hivi, lakini Aziz Ki naye asipojirekebisha yeye ndo benchi linaweza likawa linamuita sana kwa pamoja. Lakini naona kama wanaweza kwenda kumbadilisha nafasi the way Zouzoua anavyotumbukia, huyu akienda kumweka kwa pale mbele hapa hamna haja ya kumsajili Sudi Abdalla tena. Lakini nasikia wana mchezaji mwingine wanaenda kumtambulisha kesho, alafu tarehe 22 ndio siku ya wananchi, na naamini itakuwa ni nzuri zaidi. Lakini kwa usajili ambao wamewafanya kwa baadhi ya wachezaji, Yanga wamefanya vizuri zaidi. Sina hakika sana na Gift Fred, lakini Skudu kama timu itaperform, Skudu anaweza akawa ni mmoja kati ya maperform, lakini Skudu atamkimbia kama kutakuwa hakuna watu wa kumkabia na vitu kama hivyo. Lakini yote ya yote inaonekana wachezaji wazuri zaidi. Mi huu uchambuzi sina nongwa nao kabisa. Huyu akifeli amefeli tu, kwa sababu inawezekana watu wakamfulia soksi. Kuna wafua soksi wamehamia upande wa kule. So kuna Mkude pale nimemsahau kumtaja namba 6 pale, vitu vitakuwa vigumu hapa sasa. Alaala Pacome Zouzoua wasimfulie soksi.
Wasipomfulia socks, wakisesi fua socks tu, na wapige marufuku sana kwenda mtaani kwangu pale nilipokulia kulia. Utasikia tu wa Magomeni tayari washamharibu huyo. So mi nadhani uchambuzi wangu ni huo kwa haraka haraka kwa leo. Sina maneno mengi zaidi. Yanga big up. Cha msingi na cha mbolea, subscribe, hit that button and then like, share, comment.
On the beat.
Just get it on. We're gonna do as we do always. Kutane tena kwenye upload nyingine ambayo nitakupa kesho. Naweza kumchambua mchezaji wa Simba yule beki Mkameruni yule. Nimeona hata control hamna. Nitakuja naye, nitamtazama vizuri walipomtoa. Yaliyomo yamo mtu au kitu. Yes.